Jana jioni wakati naondoka kwa mzee Magesa, alikuja binti ni mgeni kabisa machoni pangu. Akasema kwamba anaitwa Binti Madaha.
Binti Madaha?
Ndiyo mume wangu.
Ulimuuliza ametoka wapi?
Hakunitambulisha anatoka wapi, ila alisema ana shida na mimi.
Mke wangu, katika himaya hii kwa sasa si kila mtu wa kumwamini. Kwa hiyo jaribu kuwa makini sana, kwani Sembweta kila kona ameweka vibaraka kwa sasa,
Sawa mume wangu.
na ulipaswa uniambie toka jana, lakini kwa nini kuniambia jana mke wangu? Mpaka kumekucha, malkia wangu, au umekasirika?
Hapana.
Basi naomba tuondoke tuende nyumbani upumzike mke wangu. Lakini ngoja kwanza. Oh, lakini sio hivyo. Sifa mwanaume ni kubeba jembe, mwanamke anatakiwa abebe fimbo.
Sawa mume wangu.
Basi vizuri.
Mzee Kondo, ni kitu gani alichokosea Mjiti Ulimwengu? Kwa sasa naona mambo mengi yanamwandama. Naomba unieleze Mzee Kondo. Kuna wakati anakuwa mgonjwa, kuna kipindi anakuwa mzima. Hasa kipindi hiki cha masika hajalima maeneo makubwa, na hata mazao kidogo aliyolima kwa sasa yamegoma kabisa, zaidi ya bustani tu za mboga mboga. Ni kitu gani hicho kimetokea kwake?
Andusiaga, hili jambo ni siri kubwa sana katika himaya hii, na siku likiwa wazi linaweza kuleta machafuko
Abe.
Katika
himaya hii yote. Naomba uwe mvumilivu kwa sasa, wakati ukifika wana himaya wote watafahamu. Na kuhusu mazao naweza kukufahamisha ni laana ya kile kilichotokeaga na kile walichokifanya kipindi cha Mtemi Dagama mpaka kumpata mtoto wake Zinduna.
nila na Zinduna
Zinduna
kafanyaje?
kafanyaje?
Au unamaanisha nini?
Au unamaanisha nini?
Nitakueleza wakati sahihi. Naomba uwahi mtoni, kwani jua sasa linaelekea ukingoni kuzama.
Haya.
Kinaenda wapi?
Mzee Ndago, Sembweta amekuwa mtu hatari sana, anaua watu, anabaka watu. Umekaa kimya, ipo siku anaweza kumbaka hata mdogo wake Zinduna.
Mimi sina sauti juu yake, kwani amerithi roho ya baba yake. Mwangalie mwanangu Zinduna, hana hata chembe ya ukatili. Ndiyo maana Natamani umlinde sana asije akazulika mtoto wangu. Sembweta atakuja kuadhibiwa kama kaka yangu alivyokufa kwa uhalifu aliyokuwa akiufanya.
Sawa, ila kwa sasa amekuwa mtu hatari sana.
Nalifahamu hilo, ila ukomo wake unakuja.
Mzee Ndago, mimi naenda.
Hebu Ndaku.
Naona ndio umerudisha mifugo ndani.
Uko sahihi kabisa. Nimerudisha mifugo muda huu kwa sababu nilikuwa machungani na huu ndio wakati wao kupumzika pia.
Ni sawa. Lugano, ujio ulionileta hapa si mgeni sana. Lugano, mi nadhani nilikuja nikaambiwa umeenda machungani, mara ya pili umeenda mawindoni, hivyo. Nafurahi sana leo nimekukuta.
Bila shaka nimekuwa nikipata taarifa zako. Nyanzara kwa ananiambia. Lakini Ndaku, ni nini kimekuleta hapa?
Lugano, wewe ni jasiri, afu wewe ni mtoto wa kiume. Inatakiwa tushikamane na tuwe nguvu moja juu ya kumwangusha Sembweta. Hebu fikiria. Kwa sasa Sembweta hayupo, anaomboleza huko, sijui ni msiba wa baba yake, lakini matukio yanayoendelea kwa wale vibaraka wake ni kama Sembweta yupo.
Ndaku, kwanza unachokifanya mimi nakuunga mkono sana. Lakini unaona hawa ng'ombe? Hawa ng'ombe hawawezi kutoka zizini humu mpaka pale mimi nitakapowafungulia na kuwaongoza kwenda machungani. Ndipo wanaweza wakatoka. Na huo ndio wakati sahihi kwao kutoka kwenda machungani. Ndaku, katika himaya hii kuna wanaume wengi sana wapo. Lakini kwa nini Lugano?
Lugano, wakati sahihi ndo huu. Hebu fikiria Lugano, nadhani taarifa za kubakwa kwa Mdaki unazo. Yule ni mtoto wa kiume, lakini kitendo alichofanyiwa ni cha unyanyasaji. Hebu fikiria Lugano, leo kafanyiwa hivyo Mdaki, haya kesho atafanyiwa nani kama sio wewe? Bado utasema muda ni bado.
Ndaku, naomba unisikilize kwa makini. Muda na wakati sahihi ukifika, haya yote yatakuwa yameisha. Sasa hivi unachokifanya sio wakati wake sahihi. Kwa hivyo muda ukifika sahihi, kila kitu kitaenda mahali pake.
Lugano, amka ulipolala. Lugano, amka ulipolala. Wewe ni mtoto wa kiume. Yangu ni hayo, mimi naondoka.
Binti Ulimwengu, haya niliyoyasikia kuhusu himaya yetu kuwa kwamba wewe ulibakwa, ikoje?
Nani alikuambia taarifa hizi?
Habari hizi nimezipata kutoka kwenye himaya yetu.
Hapana mzee Ndago, mimi sijabakwa, ila tu vibaraka wa Sembweta walitaka kunibaka, lakini hawajanibaka.
Vijana wa Sembweta walitaka kukubaka?
Walitaka kunibaka.
Basi sawa, ngoja niende nikamwone mzee Ndago.
Sawa, na mimi nimetokea huko huko kwa mzee Ndago.
Zinduna, nasikia Mbita mdogo wake na Mdaki alibakwa. Hivi ni kweli?
Sio Mbita tu, hata Zakia pia alibakwa, na sio Zakia tu, hata Mdaki pia alibakwa. Kijiji chetu kimejaa na machafuko kila siku, sio mchana, sio usiku, sio masika, sio kiangazi.
Yaani hapo mimi natamani hata nichurupuke tu. Sasa ndo hapo hayo yote yanayofanyika, na huyo kijakazi wake na huyo Sembweta ananitaka mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje sasa?
Wewe unaona kufanyaje?
Yaani hata sielewi, nakata simu jamani.
Hatima yetu ni hatima, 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 hatima yetu ni hatima, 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 hatima yetu ni hatima, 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 hatima yetu ni hatima, hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu ni hatima, hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu ni hatima, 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 hatima yetu ni hatima, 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 hatima yetu